Wale ambao hawana shughuli za kufanya na wenyewe nao wameendelea kushauriwa kubaki majumbani na mtaani wasalie tu wale wenye shughuli maalum, la sivyo mkono wa sheria utakuwa juu yao.
Tuna discourage watu kuwa wazururaji. Tunatamani mtu anayetoka ana kazi ya kufanya, sio mzururaji. Maana yake pale feri, pale Ubungo na maeneo mengine ya masoko, kama mtu ana kazi hana sababu ya kwenda katika hayo maeneo, abaki nyumbani. Tunavyohimiza watu wafanye kazi, hatuna maana ya kwamba watu wazurure, kwa sababu kazi ni tofauti na uzururaji. Na ndio maana kuanzia leo tayari askari wameshaanza kukamata watu wanaozurura. Na wanaozurura hatuwapeleki mahabusu, kwa sababu hatutaki mlundikano na msongamano kwenye mahabusu yetu. Tunazo kazi ikiwa pamoja na kuzibua mitaro, kufyeka, kupanda miti. Ziko kazi nyingi kwenye mkoa ambazo zinaingiza gharama kubwa ya kulipa.
Katika jiji la Dar es Salaam ndio jiji ambalo linaongoza kwa watu wengi hapa nchini Tanzania, na wingi wa watu hao wanajishughulisha na masuala mazima ya biashara, ikiwa ni wafanyabiashara wakubwa lakini vile vile wafanyabiashara wadogo, na kufanya kuwa na msongamano mkubwa wa watu katika maeneo hayo ya masoko na maeneo mengine ambayo biashara zinafanyika huko. Lakini mbali na mkusanyiko katika maeneo ya biashara ikiwemo masokoni, vile vile katika vituo vya mabasi na kwenyewe nako kuna kuwa na abiria wengi kutokana na wingi wa kuja mjini kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali.
Tumepata watu ukichanganya na watu wetu takriban 500 mpaka 600 ambao watakwenda kwenye kila kata kati ya kata 102. Hawa ni wataalamu waliofundishwa na wametoka kwenye idara yetu ya afya. Lengo ni kuwapa watu elimu juu ya mambo mengi yanayohusu kujikinga na maradhi ya corona.
Mbali na hilo, suala la vituo maalumu vya kuwahifadhi au kufanya uchunguzi kwa wale ambao wanashukiwa kuwa na virusi hivi vya korona na wenyewe nalo litazingatiwa ili kuhakikisha kwamba mnyororo mzima wa kuenea kwa virusi hivi unapungua, kwani kwa sasa wengi wanaingia katika vituo vya afya na vile vile hatimaye katika hospitali, jambo ambalo linahofiwa kuenea zaidi au linaweza likasababisha kuenea zaidi kwa virusi hivi vya korona endapo mtu yule ambaye alikuwa na dalili zile kuwa tayari ameathirika.
Jisikia una dalili ya corona, unaenda moja kwa moja pale. Utakuta wataalamu wetu wa afya wamejiandaa, watakupokea, watacheki malaria, homa, kikohozi, mafua. Kama vyote hauna, wao watawasiliana na maabara ya taifa kupitia wizara yetu ya afya. Then watu wa maabara watakuja kuchukua sample hapo hapo utakapokuwa. Na ikigundulika uko positive, tunakuchukua kukupeleka sehemu husika. Pia tunaongelea habari ya magari 15 yako standby. Kama kuna mtu anahisi vibaya, yuko nyumbani, hana sababu ya kunyanyuka kwenda hospitalini, anapiga simu, anafuatwa pale pale.